Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na sasa ni muda wa hoja mezani, na hapa mjadala ambao tuko nao hapa ni matumizi sahihi na salama ya mitandao ya kijamii, na hii ni mahususi kabisa kujikita katika kuangazia pia kampeni inayoendeshwa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA katika kueneza na kuhamasisha matumizi bora ya mtandao katika kampeni yao ijulikanayo kama Sambaza Mchongo na Sio Uongo. Tutaangalia ni michongo ipi ambayo tunapaswa kusambaza, lakini kubwa zaidi ni kutosambaza mambo ya uongo. Na hapa tuna maafisa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Semu Mwakianjala, afisa mwandamizi mkuu. Karibu sana Semu.
Asante sana.
Lakini pamoja naye Joshua Mwangasa, mkuu wa kitengo cha kupambana na uhalifu mtandaoni, Jeshi la Polisi. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Karibuni sana.
Asante sana.
Kwa kuanza, Semu, tuambie tu kwa ufafanuzi kidogo, matumizi sahihi ya mitandao ni yapi?
Kwa kifupi ni kwamba ningependa kuzungumzia swala Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni taasisi gani? Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ni taasisi ya serikali inayosimamia sekta ya mawasiliano hapa nchini. Tunaposema sekta ya mawasiliano tunamaanisha huduma zote za mawasiliano zikiwemo za utangazaji wa radio na television, huduma za mawasiliano ya simu ardhini na simu za mkononi, na masuala ya huduma za posta na usafirishaji wa vifurushi na vipeto. Na TCRA imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge ya mwaka 2003 kipengele namba 12, ambapo kwa kiwango kikubwa TCRA imefanyikiwa kusimamia hii sekta na kuleta ufanisi katika huduma mbalimbali kwa kutumia sheria bora ya mawasiliano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria nzuri ya serikali kuhusu mawasiliano imeipa TCRA kuweka mifumo yenye ubunifu, mifumo wezeshi ambayo kwa kiwango kikubwa wakati tunapata uhuru wa Jamhuri ya uhuru wa nchi 1961, sekta ya mawasiliano haikuwa na mchango wote kwa nchi. Lakini naamini kwa sasa hivi kila mwananchi anaona mifumo iliyowekwa na TCRA kwenye sekta ya mawasiliano inawawezesha kwa kiwango gani katika kupata fursa za kimaendeleo na vipato. Kwa hiyo hii kampeni kama ulivyosema Goodluck ni kwamba TCRA ikishirikiana na wadau wengine inaelimisha wananchi matumizi sahihi na salama ya mitandao ya kijamii. Matumizi sahihi na salama ya mitandao ya kijamii ni matumizi yale ambayo yanaleta faida kwa wananchi na yanawaongezea kipato na kuboresha maisha yao. Kwa hiyo msemo wetu unasema tangaza mchongo na sio uongo. Yaani mchongo ni kwamba ni fursa, opportunities zilizomo kwenye sekta ya mawasiliano ambazo kila mmoja anaona sasa hivi zinawawezesha wananchi kupata kipato kikubwa kwa muda mfupi na zinaokoa muda. Ndio.
Naam, kwa upande wa hiyo kampeni ambayo umesema, ni kwa nini sasa Mamlaka ya Mawasiliano nchini imeamua kuja na hiyo kampeni?
Ndio. TCRA imeamua kuja na hii kampeni ili kuongeza ufahamu kwa wananchi wa fursa zilizomo kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii. Pia inatoa tahadhari kwa wananchi. Wananchi wengine wanaweza kupata taarifa ya uongo bila kuhakiki ile taarifa imetoka kwa mtu gani au kuwasiliana na taasisi husika ambazo zinahusika na hiyo taarifa kwamba ukweli uko wapi. Utakuta mtu anasambaza. Sasa anaposambaza mtu, watu wengine wamejikuta wako matatani, kwa maana kwamba unaposambaza taarifa ya uongo tayari umeshatenda kosa, yani umeshiriki. Na kisheria yetu ya kielektroniki na posta Ya 2010 inayosimamia sekta ya mawasiliano kipengele cha 135 ni kwamba unaposambaza taarifa ya uongo au za uzushi au ya uchochezi, utakapoenda mahakamani ukipatikana na hatia unawekwa ndani, unafungwa miezi 12 au unaweza kalipishwa shilingi milioni 3.
Ndio.
Au ukisambaza taarifa za uongo hizo za kizushi unaweza kafungwa miezi 12 na ukalipishwa na milioni 3 vyote kwa pamoja. Kwa hiyo kuepuka hayo ndio maana TCRA inataka itoe hii elimu kwa kushirikiana na taasisi zingine, kwa mfano Jeshi la Polisi kitengo cha kupambana na uhalifu mtandaoni, ambayo ndugu yetu yuko hapa Mwangasa, kwamba wananchi waelimike, walenge kutumia zile fursa ambazo zitaboresha maisha yao, zitaongezea kipato.
Asante sana Semu. Unaweza pia ukatufuatilia na kutoa mchango wako kwa kutupigia simu hapa WhatsApp video call kupitia nambari ya simu ya 0763809770. Kwa kutumia namba hiyo tupigie simu hapa, lakini pia kutuma maoni yako pia kwa njia ya WhatsApp au kutupigia simu, lakini itapendeza zaidi ukitupigia simu hapo kuweza kutupa mchango wako kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii, lakini pia kulingana kile ambacho tunajadili hapa. Mwangasa, jeshi la polisi linashughulika na watu ambao wanafanya uhalifu pia mtandaoni. Kwa data mlizonazo, ni watu wangapi wameingia katika huo mkumbo wa kutumia vibaya mitandao ya kijamii?
Nashukuru sana bwana mtangazaji. Labda niweze tu kusema kabla sijaenda kwenye hizo data kwamba tunaamini kabisa kwamba sisi jeshi la polisi kama kitengo cha cyber crime kwamba elimu itakuwa ni sehemu kubwa sana ya kuweza kupunguza uhalifu. Kwa sababu ukiangalia kampeni ambazo zinafanyika na wenzetu wa TCRA pamoja na sisi ni tafiti ambayo imefanyika kwamba awareness kwa wananchi ni sehemu mojawapo sana ya kuweza kupunguza uhalifu kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia uhalifu wa sasa sio kama uhalifu kama wa zamani. Teknolojia imekuja kutoa fursa nyingi sana za kuweza kufanya kwa uhalifu. Kwa hiyo tumehama kwenye physical space, tumeenda kwenye another space. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuja kubadili sana sura nzima ya utendaji wa uhalifu. Lakini mpaka sasa anga letu la kimtandao liko salama sana. Liko salama kwa sababu crime inayofanyika si crime ile ambayo of course mataifa mengine wenzetu ya ambayo imeendelea kuna uhalifu ule mkubwa. Unajua sasa hivi tu katika uchumi wa kati na tunatumia sana teknolojia kwa ajili ya kuweza kufanyisha kwamba uchumi unaendelea kama alivyosema mwenzangu. Lakini sasa tumeweka miundombinu mikuu ya kitaifa ambayo inasimikwa, nafikiri mnafuatilia hilo kwamba it's a critical infrastructure ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kuendesha uchumi wa nchi. Sasa hii hapa ni very sensitive kwa sababu hiyo mifumo ni muhimu sana kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo sisi bado kama nchi hatujawahi kupata hiyo tunaita ni cyber war. Mfano ukiangalia China, ukiangalia Marekani, ukiangalia South Korea, wenzetu tayari wameshaingia kwenye hiyo stage, lakini sisi bado tuko kwenye cyber crime. Tunadili na naweza nikaita ni minor offense. Yaani leo hii makosa ambayo yanafanyika ni makosa yale madogo ambayo mtu kamtukana mwenzie, mtu kamwibia mwenzie, mtu kamdanganya, kamwibia pesa, katuma taarifa za uongo. Kwa hiyo tunaamini sasa kwamba elimu tunavyojengea wananchi na maana ndio tunaenda kupunguza crime, kwa sababu kwanza tunasema kwamba lazima mwananchi mwenyewe apate uelewa, aweze kujilinda mwenyewe. Sasa na wewe leo unajenga nyumba unashindwa kuweka milango yako, you see, unaiacha wazi. Sasa hii nani fikra hizi ni ile uhalifu, dhana ile ambayo sisi tunaita dhana shirikishi, ulinzi shirikishi. Kwa lazima tuame nayo tuende kwenye another space ambayo imekuwa created na teknolojia. Kwa hiyo tunashirikisha wananchi ili kwanza wajue kwanza teknolojia kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba matumizi salama ya kimtandao. Kwa matumizi salama ya kimtandao na maana kuna sheria, kuna katazo la kisheria pale kwamba ukifanya hivi tayari utakuwa umeshatenda kosa. Kwa hiyo kwa takribani mwaka jana tulipokea makosa ambayo ni 3450 ambayo yalipitiwa vituo vya polisi. Lakini mengi yalikuwa kama nilivyosema kwamba ni makosa ambayo haya ni madogo madogo, hatujawahi kupata hizo serious kesi ambazo zinaenda kuattack mifumo yetu mikubwa ya kitaifa. Lakini Ndo tunafanya maandalizi makubwa na kuhakikisha kwamba sasa tunajenga kwanza uelewa kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wanaenda kuendesha ile mifumo mikubwa ya kitaifa. Kwa hiyo kumjengea uelewa, ukimpa ile uwezo wa kuweza kuijua teknolojia, na maana unajenga uwezo wa kuweza kujilinda yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaendelea na kampeni kubwa sana na kuweza kuona kwamba wadau hasa wa serikalini tunaweka uwezo mkubwa kuwajengea wao uwezo ili kuweza kupambana na hao uhalifu.
Joshua, umetutajia baadhi ya makosa ambayo yanafanyika kwa hicho ambacho pia umetueleza. Ni yapi ambayo yanaonekana yanazidi mengine?
Ya makosa ambayo sasa hivi ni yanakuwa yanaonekana kwamba labda ni makosa ambayo yanatokea kila wakati, na haya makosa ya utapeli ambao unaendelea tunaita ni social engineering, ambayo mtu anaweza kampiga simu mwenzie kwa sababu bwana, mimi napiga simu ni mtu fulani, naomba nitumie hiyo pesa, simu yangu iko kwenye shida, speaker isikiki nini, unaona. Sasa kitu kama hicho sasa kwa mtu sipomjengea uelewa, na maana baada ya kuhakiki kujiridhisha, yeye anaenda kuact moja kwa moja. Sasa kitu ambacho tunasema kwa sababu polisi hayuko, si malaika, hayuko kwenye mawasiliano yako wewe unaongea mtu na mtu. You see? Ni kati ya watu wawili na wawili. Sasa elimu hii tukiijenga, na maana mwananchi ataupata hiyo simu, kwanza anaanza kujiuliza maswali mengi kwamba huyu mtu anasema kwamba iko nani, simu yake ni mbovu, lakini sijawahi kuona kwamba simu yake imekuwa mbovu. Kwa hiyo baada ya kufanya kile kitendo, kwanza atataka kujiridhisha kwanza, apite labda kwa mtu wa tatu, kwa mtu wa pili, bwana mtu fulani kapiga simu Mwangasa, lakini anasema kwamba hivi hivi Mwangasa yuko ofisini. Ah, mbona yuko ofisini? Kwa hiyo tayari atakuwa ameshazuia uhalifu na hajakuwa muhanga wa hilo tukio. Kwa hiyo ni makosa ambayo sasa hivi yapo sana, na haya makosa mengine ni hizi biashara za mtandaoni. Biashara za mtandaoni watu wengi wanakuwa wahanga kwa sababu wanaamini kwamba kununua vitu mtandaoni, kwa sababu wale watu wako smart, yani wanakuja na price ambazo ziko chini sana. Leo ile smartphone ya milioni 3 mtu anakuambia anauza kwa 700,000. Sasa mtu utavutika kwa sababu unajua ni cheap price, lakini kumbe nyuma yake kuna utapeli ambao unajenga. Kwa hiyo tunawaambia wananchi kwamba hebu jiridhishe kwanza, kwa sababu kuna aina nyingi za kuweza kufanya kufanya biashara mtandaoni. Kwa nini kwanza asideliver mtu akakuletea kwanza ile kitu alafu ukamlipa? Au kama vipi basi lishe kwanza ujue kwamba ofisi yake iko wapi na utampataje, kwa sababu huwezi mtu kukutana mtandaoni ukajiaminisha kwamba mtu mimi namfahamu namtumia hela. Kwa hiyo ni vitu kama hivi ambavyo tunataka tujenge uwezo kwa wananchi, ili sasa wanaopata vitu kama hivyo ili waweze kupambanua kwamba hiki kipi na hiki kipi, kwa sababu polisi hayupo kila sehemu, kwamba leo mimi nitakuongea na mtu ile utakufanya biashara mimi nitakuwa nakusikia au mimi nitakuwa hapana. Sasa kazi yetu kubwa tunaona kwamba sasa ni kujenga uwezo kwa wananchi ili tuweze kidogo angalau kupunguza uhalifu kwa asilimia kubwa.
Ni kundi gani ambalo linaonekana linaongoza kwa kutumia mitandao vizuri?
Ya, ni kundi la kati ya vijana. Hii ndio kundi ambalo linaongoza sana, kwa sababu ukiwaambia kwamba leo wazee wanatumia, hapana, ni hawa vijana rika ya miaka 27.
Nasema kundi ambalo wanaonekana wanatumia vizuri zaidi, yani kwenye hizi changamoto, kwenye haya makosa haya ya mtandaoni wenyewe
hawana shida.
Of course ni kundi la watu kuanzia miaka 40 kwenda juu, kwa sababu ni watu ambao sasa wanaonekana wako na uelewa mpana, alafu na unajua mtu kishakuwa mtu mzima una vitu vingi vya kuweza kuitafakari kabla hujafanya. You see, lakini sasa kwenye rika hii ya chini sasa ndio hiyo ambayo ni kampeni ambazo tunaenda mpaka mashuleni, tunaenda mpaka vioni kwanza kwa ajili ya kuongea nao. Kwa hiyo rika hii ambao wanatumia mtandao vizuri ni rika hii ya miaka 40 kwenda juu huko. Jinsi kidogo mtu anakuwa na muda wa kuweza kuitafakari kitu kwamba hii kitu nikitumieje, hii kitu kikoje. Yes.
Hii kampeni ya sambaza mchongo na sio uongo.
ndio
Mnalenga nini hasa? Mnalenga kuifanikisha kwa staili gani? Kuachieve, mnataka mpate nini baada ya hapo?
Lengo kuu ni kwamba tunalenga watumiaji wa hii mifumo kupata ufahamu wa matumizi sahihi na salama ya hii mitandao. Kwa kifupi ni kwamba tunaposema makosa ya kimtandaoni, ukiangalia fursa zilizomo mule na uwezeshi uliomo mule kwa wananchi na kwa taifa ni mkubwa mno. Fursa ni nyingi. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa kwenye vituo vya redio vya kawaida vya ardhini vya kawaida, traditional media, tunavyo 195. Televisheni zetu tunazo 47. Na wakati tunapata uhuru 61 hatukuwa na television hata moja.
Kituo cha redio kilikuwa kimoja, lakini serikali kwa kupitia TCRA ilivyoanza kusajili media za kwenye mtandao, sasa hivi tunazo zaidi ya 600. Naona? Kwa hiyo imeshuti kwa kipindi kifupi idadi ya media za kwenye mtandao zaidi ya 600 imepita radio na television za kawaida. Kwa hiyo matumizi ni makubwa, na idadi ya wananchi wanaotumia hii mitandao kwa sasa hivi ni zaidi ya milioni 30 wako kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo lengo ya hii kampeni ya sambaza mchongo na sio uongo ni kwamba inalenga hiyo jamii ya milioni 30 wanaotumia hii mifumo. Mifumo ambayo kama nilivyosema pale awali, zamani TANESCO ili wapate hela kwenye vituo vyao hasa vijijini, lazima kila sehemu ilikuwa naweka wakala kila kona, na TANESCO ilikuwa nalipa mabilioni ya pesa kwa wakala. Lakini kwa sababu TCRA imeweka huu mfumo wa kuwezesha kutuma na kupokea pesa kwa kutumia simu za mkononi, ile link ile nyota 150 reli ambayo inatumika na mitandao mingi kununua umeme, wananchi sasa hivi hawana haja ya kwenda kwa agent, kwa mawakala. Mtu ananunua umeme akiwa nyumbani kwake. Unaona? Kwa hiyo hii mifumo inahitaji ulinzi, inahitaji usalama. Pia mwananchi anapotumia hii mifumo pengine kutuma pesa labda kwa ndugu yake au kwa wazazi wake au kulipia ada au kulipia matibabu, anahitaji awe na confidence, yani awe na imani na hii mifumo. Imani inakuja pale ambapo mtu anakuwa na uhakika wa hii mifumo, na uhakika unatokana na kama alivyosema ndugu yangu Mwangasa hapa kwamba watu wale matapeli wanaogeuza hii mifumo kama ndio kichaka chao cha uhalifu, tunawaambia waachane na hiyo tabia. Tulikuwa na kampeni juzi juzi ya wananchi kutoa taarifa za matapeli zile za ile hela tuma kwenye namba hii, ile namba imeharibika.
Tuma kwenye namba hii.
TCRA ilikuwa na kampeni kwa kushirikiana na kitengo cha kupambana na makosa mtandaoni cha Cyber Crime Unit na watoa huduma, na tuliwapa namba maalum ya kutuma taarifa zile za matapeli. Namba ya tapeli na taarifa yake tuliwaambia wananchi watume kwenda namba 150 40. Unaandika message ya kawaida ile, unaweka ile namba ya tapeli na ule ujumbe wake, unatuma kwenda 150 40. Kwa miezi mitatu iliyopita TCRA kwa kushirikiana na watoa huduma pamoja na Cyber Crime Police Unit tumefungia laini zaidi ya 25,000 za matapeli. Na unapotuma ile namba ya tapeli na ujumbe wake kwenda 150 40 unapewa mrejesho kabisa. Na itakapofungiwa namba ya tapeli pia utapewa mrejesho kwamba ile namba tayari tumeshafanya kazi. Na hawafungi hivi hivi, na wao wanaingia kwenye mifumo kujiridhisha, wanaangalia mawasiliano yote ya kitapeli wanayaona. Na baadhi ya watu hao tayari wamechukua hatua za kisheria na jeshi la polisi. Kwa hiyo tungependa ufahamu uongezeke.
Ndio. Sehemu nakushukuru sana Mwangasa.
Asante sana.
Tukiwa tunamalizia, tunasimamia sheria hasa sheria ya makosa ya mtandao mwaka 2015 na ni kitu gani sasa pengine ungependa kuambia watu ili kuto kujikuta sasa unaingia matatani kwa kutumia, kwa sababu mtu mwingine anaweza akawa anatumia hajui kama anavunja sheria.
Ndio. Makosa mtandao 2015. Yes.
Jambo gani ambalo pengine ungependa kusisitiza?
Jambo la msingi ndugu mtangazaji, na kama nilivyosema awali kwamba sisi tunafanya kampeni sana kwa sababu ukiangalia sheria imetungwa mwaka 2015. Sasa jukumu mojawapo la kwetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa, kwanza kuijua sheria, kwa sababu kuna takriban makosa 25 Au 26 imekuwa mention kwenye ile sheria. Kwa hiyo lengo la msingi kwanza wananchi kwanza wajue sheria, kwa sababu leo kuna makatazo mengi ya kisheria kwamba hili usifanye, hili usifanye, na adhabu yake ni hii hapa. Hiyo nani ni kampeni moja hapa. Lakini lingine ni hii sheria ipo kwenye mitandao, I mean you can go for the nani, unaweza ukapata kwenye ukigugu ukapata sheria ipo, na ipo uzuri wake ipo kwenye version mbili zote, Kiswahili na Kiingereza. Kwa hiyo na wasi wananchi na kuwawasa kwamba wajaribu kwenda kusoma hii sheria, waje kupitia ili wajue kwamba nini ambacho kinakatazwa kwamba sana. Ndio maana tunakuja na kampeni ya matumizi salama mtandaoni ili kuepuka sasa mtu asiingie katika hiyo pukushani ya kuweza kutenda kosa kwa mujibu wa sheria.
Sehemu tukiwa tunamalizia kabisa, nini ambacho unawahimiza wananchi wazingatie?
Mimi nawasihi tu wananchi kwamba wajue kwamba sasa hivi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika huduma zake imeelekea kwenye mfumo wa kidigitali. Kwenye mfumo wa kidigitali kuna fursa nyingi za kujiendeleza wao wananchi pia na taifa letu. Kwa hiyo watumie hizo fursa kujiletea maendeleo na si vinginevyo. Mfumo wa mawasiliano sio kichaka cha kufanya uhalifu. Kwa hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina sifa mpaka ITU Geneva kule kwamba imewezesha wananchi mpaka vijijini kwenye mfumo wezeshi wa fedha. Utakuta kwa mwezi mmoja trilioni 18 na bilioni 600 zinazunguka kwenye simu za mkononi. Kwa hiyo kuna fursa nyingi huko, wananchi watumie hii nafasi serikali yao imewawekea kujiletea maendeleo, kuhimiza umoja na mafanikio ya nchi, kushirikiana, kupendana, na tutafika mbali. Na vitu vingine zaidi vizuri vinakuja kwenye sekta ya mawasiliano. Serikali yao kupitia TCRA inafanya kazi za uhakika. Kwa hiyo la msingi ndio hilo.
Asante sana. Ni Semu Mwakyanjala, afisa mwandamizi mkuu kutoka Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA. Lakini tulikuwa naye hapa pia Joshua Mwangasa, mkuu wa kitengo cha kupambana na uhalifu mtandaoni Jeshi la Polisi Tanzania, tukiwa tunazungumza kuhusu matumizi sahihi na salama ya mitandao ya kijamii, lakini tukiangazia pia kampeni maalum inayofanywa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini inayosema sambaza mchongo na sio uongo. Mimi naitwa Goodluck nikiwa na Hilda. Tunaendelea na muda si mrefu utapata nafasi ya kukutakia heri ya siku ya kuzaliwa wewe ambaye siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa 11 ni siku ambayo ulizaliwa. Usiondoke.